Yes, Cable ndo jina langu, Cable hapa, na ukiona Cable unajua tayari kabisa niko hapa hivi kukuconnect. Na wakuu, leo nataka tubonge story fulani hivi. Yaani unajua najiuliza hawa Brentford like wako na mashini ya kutengeneza strikers ama shida yao inakuanga nini? Guys, Brentford hiyo moja tu yenye unajua hiyo ya EPL hiyo iko na mashini ya kuunda strikers, wao wanaumba strikers wao ama nini inafanyika na hii team, man? Jamaa, watu wangu, Brentford wanatoa strikers kutoa. Hey, sikiza hapa sasa, sikizeni hapa sasa. For the last 8 years Brentford wamekuwa kama factory ya kutoa strikers, kama factory, man. Hey, hii lazima tuiangalie kwa undani na lazima nikupeleke na rada, mtu wangu, lazima nikupeleke na rada na rada na rada. Yaani Brentford wanatoanga wachezaji wazuri, unashangaa jamaa wanatoa wapi wachezaji, especially watu wa kufunga mabao. Wako na watu wengi sana wanafunga mabao, sijui watu hutoka wapi. Kama last season Christian Norgaard alitoka, of course alikuwa midfielder, alafu Mark Flekken akatoka, alafu Mbeumo akatoka, Wissa akatoka. Hiyo mbogi nimetaja yote ilifunga mabao 39 last season. Hiyo mbogi nimekutajia saa hii, kina Wissa, kina Brentford, kina I mean kina Mbeumo, unaelewa? Kina Norgaard, yote ilifunga mabao 39. Meaning mabao 39 yalitoka Brentford. Lakini venye yalitoka watu wakaanza kujiuliza itakuwaje? My friend, kidogo kidogo, hey. Kuna jamaa akatokea from nowhere, man. Kuna jamaa akatokea from nowhere, man, anaitwa Igor Thiago. Igor Thiago. Yaani venye tunabonga hivi, huyo Thiago, huyo Igor ndo namba 2. Msee anamshinda ni Haaland peke yake. Haaland ako na 19, Igor ako na 14. Na amemfuata. Hey, wanasonga na yeye, wanasonga mbaya sana sana sana. My friend, hebu acha nikuhesabie sasa. Unataka kujua sasa, acha nikwambie sasa ndo ujue Brentford ndo factory ya kutoa strikers wenye hawaishi. Wacha nikuhesabie. Season ya 2018 2019 Brentford walikuwa na jamaa anaitwa Maupay. Mnamjua? Alifunga mabao ngapi? 25 hiyo season. Haya, season ya 2019 2020 walikuwa na jamaa anaitwa Watkins. Hata wewe hujui kwamba Watkins alikuwa Brentford? Ulikuwa unajua hiyo? Watkins alikuwa Brentford. Sasa yako wapi? Anafanya nini? Sasa yako Villa. Anatesa atesi. Anatesa mbaya. Haya, season ya 2020 2021 walikuwa na jamaa anaitwa Ivan Toney. Juu kabisa, anafunga mabao kufunga, alikuwa na mabao 31. Season ya 2021 2022 Ivan Toney, same same. Season ya 2022 2024 kuna jamaa anaitwa Wissa. Wissa. Season ya 2024 2025 Bryan Mbeumo ama Mbeumo venye utaita. Aya, this season, hii season peke yake. This season wako na jamaa anaitwa Thiago. Na haijaisha, ako na 14 goals. Haijaisha. Haijaisha. Mi mpaka nakaa chini hivi najiuliza, hawa jamaa like rada yao ni gani? Hawa wanawatoa wapi? Like hao jamaa wanawatoa wapi? Sasa imagine hata Watkins pia alipitia huko. Mbeumo alipitia huko. Sasa Mbeumo ameenda, tukafikiria sasa hao wameisha. Kidogo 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 wakaunleash Thiago. Igor anapelekana na Haaland hivi, anafunga ma hat-trick, man, anafunga ma hat-trick, kufunga ma hat-trick. So mimi niko tu na swali, hawa jamaa ni wapi? Siri yao ni gani? Like unajua ni vigumu sana kukuwa na striker mwenye ako consistent. Yaani imagine season 8 zikifuatana mko na mchezaji at least anafunga bao 20.
Season nane zikifuatana mko na mchezaji at least anafunga bao 20. Si rahisi. Not simple, man. Si rahisi. Arsenal haija experience kitu kama hiyo. Chelsea haija experience kitu kama hiyo. Brentford wana maintain aje? Like huyu akitoka wako na mwingine na akikuja anafunga mabao 20 season moja. My friend, how are they fauling this? Wanafaulu aje? Eh? Wanafaulu aje? Ukikumbuka time ya Championship walikuwa na jamaa tu ni Neal Maupay. Alifunga 37 goals, man. Across season yote, hiyo season ya 2019. Alifunga mabao 37. Imagine 37. Na venye mnajua Championship venye ukua. Maybe uwepe kidogo ucheze FA na Carabao. Sasa yote Premier League, Carabao na FA unafunga 37 goals. Wewe. Alafu ndo baadaye Brighton wakamwona wakasema huyu lazima tumchukue. Wakamchukua kidogo kidogo, the following season wakachukua kajamaa kanaitwa Ollie Watkins kakaingia. Hey! Kalifunga mabao 25 hiyo season ya 2019 2020. Kidogo kidogo hivi Watkins akatoka. Hebu guess nani aliingia? Jamaa anaitwa Ivan Toney. Hehe. Akafunga mabao 31. My friend, mabao 31. Hehe. Na alifunga mabao, akafunga mabao, akafunga mabao, akafunga mabao, akafunga mabao. Kidogo kidogo hivi tumetulia tumetulia, Wissa, Mbeumo. Hehe. Si wameenda? Nani amekuja? Thiago. Thiago. Like Brentford wako na macho ya kuona striker wa mabao. Na Brentford wakipata mid iko sawa, def iko sawa, goalkeeper ako sawa, kwisha maneno. Keeper ako sawa, for example ako kama Raya, mko na defense fiti kama Gabriel, Saliba na hao wengine wenye mnajua. Mko na midfield fiti kama ya Caicedo, Rice. Huko mbele mko na kina Saka, eh? Mko na kina Thiago wao. Watatesa, hawatatesa? Watatesa. Because wametuprovia kwamba hata huyu Thiago aende, wataleta mwingine na atafunga mabao. Nataka uniambie kwa comment, siri ni gani? Siri ya Brentford ni gani? Ni gani, wadau? Si rahisi, man. Arsenal tumejaribu tuko na striker anafunga bao 20 kila season. Hatujapata. Manchester United hatujapata. Chelsea mko naye? Sidhani. Man City mmepata Haaland ni nini? Haya, Liverpool kuna 8 seasons zikifuatana mko na striker anafunga bao 20 kuendelea. Ah, kuna bana. Kebo ndo jina langu. Subscribe, comment. Uniambie Brentford wanafaulu aje? Kila season striker. Ah, kuna. Hakuna. Kuna lazima wako na siri. Bye bye.